Msifikiri wanawake wote wanaopigwa na waume zao halafu wamekaa mkafikiri ni wavumilivu. Amuna, sio wavumilivu, hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Yaani mwanamke leo hii kokonyo ampige rusu, fikiri atakaa. Tamkuta tu yofyo. Amerenti house, anakula baga zake. Kula sausage, hana amani. Yaani ukiona mtu unapigwa, kinachopigwa pale sio wewe, ni umasikini. Mama, we ni mke wa mtu, we unarudi saa 4, we ulikuwa wapi? Kwenye huduma. Kwenye huduma. Baba anasema sasa hii ndoa imekaeje? We usimpinge Mungu. Usimpinge. Mimi nimejitoa kwa Bwana. Lakini sasa hukuolewa na huyo Bwana, umeolewa na mimi ambaye na mimi nahitaji huduma. Lazima utumie akili. Wengine wanatuheshimu wachungaji, hawaheshimu waume zao. Yaani akinisalimia mchungaji, baba, baba, baba. Halafu mume wake, aya, umeamkaje?
Jesus!
Kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini ukikikosea unalichafua kanisa, unachafua kabila, unachafua watu wote, wanachafuka kwa sababu yako wewe. Ndio maana hata mkiwa kwenye masherehe haya, pakua chakula kwa adabu. Pakua chakula kwa heshima. Kwa heshima ya kanisa, ya kabila, ya familia yako. Kwa sababu ukipakua chakula ukaweka rumbesa, yaani mpaka unashindwa kutembea na libakuli, watu hawakusemi wewe, watasema wa KKT, hey. Watasema wa Pentecost kwa msosi, hey. Wa Sabato kwa kura, hey. Wa Baptist wanavyojipenda, hey. Sijui wa nini wa nini, hey. Wa Assemblies kwa chakula. Wakati ni wewe na mijaa yako. Wanaume tuna wivu original. Wamama wana photocopy. Wamama hawana wivu original. Mnaufahamu wivu? Jealous. Sisi tuna wivu original. Baba Askofu ni shahidi. Mwanaume ana wivu original. Ndio maana hapa nikisema nani anasamehe haraka? Mama amkute mwanamume wake na mke mwingine, au mwanaume amkute mke wake na mwanaume mwingine. Nani anayesamehe haraka? Mama atapiga kelele, atasema wewe unakosa nini kwangu? Helelelele, mimi naondoka. Helele, anakusanya nguo, anaweka kwenye bag, anaondoka. Ndio maana wanaume, ukiona mke wako ameonyesha upendo mkubwa siku hiyo, shituka. Shituka. Yaani ukiona kama Mungu angeshuka, tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito.
Jesus!
Wanaume wakati mwingine tuwe na aibu. Kumsema vibaya mke wako, hebu fika mahali uwe na aibu. Kwa sababu huyo mama amefanya kazi kubwa, ngumu. Wewe kukulelea watoto hao sio kazi rahisi. Anabeba mimba miezi 9, wewe unatamba na suti zako tu. Mwenzako anabadilisha mpaka kutembea. Anatembea utafikiri gari bovu limekwama sijui wapi. Ili tu litoto lako liwe salama. Anabadilisha na namna ya kulala, anabadilisha kila kitu, mitoto yake itoke salama. Anaenda leba, anatoa macho kama panya aliyebana na mlango ili mtoto wako atoke salama. Mtoto wako anatoka salama, anazaliwa, wewe umekaa kwenye benchi ya hospitali kama vile unasubiri magari sijui kampuni gani naingia saa ngapi.
Jesus!
Wanawake wote duniani wana matatizo haya matatu. Na hayo matatizo sisi wanaume tunaombea muendelee kuwa hivyo kwa usalama wetu. La kwanza, hamupendani ninyi kwa nyinyi.
God have mercy upon us.
Upendo wenu mwingi ni wa kinafiki. Yaani Mwenzako hata kivaa vizuri unasikia vibaya, unaanza kukosoa. Ona gauni zuri, lakini utafikiri wameweka kwenye mti, sijui kile na nini. Hilo gauni linatakiwa uwe TV ya chogo. Hilo
Jesus! Jesus.
kiherehere ndo kimekuponza, umepoteza wachumba wazuri. Ile tu nimwambie na huyu, nimwambie na huyu. Wakati mwingine una posti mpaka kwenye mitandao, mtarajiwa wangu. Wakati unajua watu wako kwenye mitandao wanatafuta usiku na mchana, wanatafuta wa kumuoa, wanatafuta wampate, wewe unakuja kumpost peupe. Bora ungewakatisha tamaa useme mume wangu, unasema mtarajiwa. Wanajua huyu bado yuko kwenye kinyang'anyiro, huyu bado tunaweza kukagombania. Wanaanza kupeleka majungu, wanampelekea kijana kijana. Umekosa wanawake kabisa mpaka unataka kumchumbia fulani.
Jesus! Jesus.
Nilikuwa na wajibu vijana jana. Vijana jana wameuliza, sasa kwa mfano mtu amenicheat, amenisaliti, ndio wa kumsamehe? Nikasema sasa unajua mtego uko wapi? Mtego uko hapa. Ukigoma kumsamehe aliyekuchiti, maana yake uungane na Paulo kuwa mhubiri wa injili mpaka kufa bila kuoa wala kuolewa. Kwa sababu wewe leo hii umeshakuwa mtu mzima.
God have mercy upon us.
Umeshakuwa mtu mzima. Utampata wapi bikira wa kukubali aolewe na wewe au akuoe wewe ambaye sio used?
Jesus! Jesus.
Hujawahi kukutana na mtu namwambia bwana naumwa, asema aya tena niko na shida na 100,000 sasa nitaikosa, kumbe naumwa. Kwa hiyo kwake anasikitika laki, hasikitiki na ugonjwa wako. Sio kila mtu wa kumshirikisha mambo. Mambo mengine yatunze. Yusufu yalimgharimu, anawashirikisha watu wenye wivu naye, wakasema unasema sisi tutakusujudia. Ah, mimi hayo sielewi. Utaelewa mbele ya safari.
Yesu alisema vizuri kabisa ili kuepusha usumbufu. Akasema kila mmoja aubebe msalaba wake, tena ubebe kila siku. Sasa naposema utaubeba msalaba wake, unapokuja kututwisha msalaba wako unamaanisha nini? Yaani sisi tumebeba msalaba wetu na wewe unaweka wa kwako juu. Alafu tubebe wa kwetu na wako.
God have mercy upon us.
Mwambie jirani yako, beba msalaba wangu usiguse wa kwangu.
Jesus! Jesus.
Mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke bili ya supu, mweke bili ya kila kitu, mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huo mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya?
Jesus! Jesus.
Nisikia? Unajua, ngoja nikwambie, kama umebeba msalaba wako, sisi tutakachokuja kukusaidia sio kubeba msalaba, tutakusaidia mbao. Kwa sababu hata yule Simoni Mkirene, usifikirie alimsaidia Yesu msalaba, alimsaidia mbao. Msalaba ulibaki na Yesu. Msalaba sio mbao, ni mateso kwa ajili ya Kristo. Ni mateso kwa ajili ya Kristo. Ndio maana mateso yalibaki na Yesu, mbao alibeba Simoni Mkirene. Mwangalie jirani yako, mwambie mbao tutakusaidia. Lakini msalaba utabaki nao.
Jesus! Jesus.
Kama uwezo wenu wa kufunga ndoa za gharama hamuna, siku hizi kuna shortcut. Unamwita mchungaji na baadhi ya wazee, hata Wakristo wasiwepo. Wazee hapo, funga, panda bodaboda kwenu. Wanakuwepo tu upande wa baba, upande wa mama, ndugu kidogo, ndugu mashahidi, wazee na wachungaji na Wakristo wachache.
Mnafunga ndoa haina gharama, haina ukumbi, haina suti, haina viatu.
Lakini kama tutabaki tu kuwadanganya danganya, tunapokea sadaka zenu, hatujali maisha yenu ya kiroho, sisi tutakuwa wachungaji wa kora na matapeli na waswagaji wanaotumia vibaya madhabahu kwa faida yao. Simewahi kuona wachungaji wa kora ambao anajali hela tu, yuko tayari kutengeneza testimony ya uongo ili awasikie watu waweze kushtuka, watu waweze kusema hii, kumbe kweli, kumbe kitu chenyewe katunga, hakuna kilichofanyika. Anasema nilipoenda Kilifi nikamkuta mtu mlemavu, nikasema kwa jina la Yesu akasimama. Mpaka leo anajua nyie hamwezi kwenda Kilifi, hamwezi kwenda kuthibitisha, hamwezi kusema kamlete. Yaani anajaribu kutisha tisha watu.
Jesus! Jesus.
Tulisema wakati mwingine ukirushiwa mawe usikimbilia kwenye msemo wa mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe. Una matunda gani? Saa nyingine wanakurushia mawe kwa sababu wameona nyoka.
God have mercy upon us.
Yuko nyoka kwenye matawi yako, ndio maana wanakurushia mawe. Hata mwembe huwa unajuaga narushiwa mawe kwa sababu ya maembe, narushiwa mawe kwa sababu ya nyoka. Na mwembe ukijua kabisa narushiwa mawe kwa sababu ya nyoka, matawi yake yanatikisika kwa nguvu kumdondosha nyoka kwamba hey, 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 hey. Nenda ukapambane nao huko. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakuwekea vikao, wanakusema sio kwa sababu na matunda, hapana, tabia yako ni mbovu.
Jesus! Jesus.
Alafu nasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea baada awe pale pale. Mitoto yako inamnyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini sio kama chapati? Wakati watoto wako wanamnyonya usiku kucha, wani unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia.
Jesus! Jesus.
Kama Mungu aliyembariki amemtelekeza, amemwacha kwenye mataa, ibada zake ameziacha. Mungu aliyembariki, hivi mke wake atakuwaje? Mume wake itakuwaje? Watoto wake itakuwaje? Ndio maana kuta watafutaji wasio na Mungu wengine wametelekeza familia zao, zinateseka. Yeye anakula na makahaba, yeye anakula na watu wengine, mpaka anafika mahali anaanza kusema mke wake sio type. Anasema she's not my type.
Jesus! Jesus.
Wa mama unaendeleaje hapo nyumbani kwa mume wako? Unakumbuka hata mume wako alikokutoa? Mpaka leo hii una kiburi kwa mume wako, una kiburi, umesahau na ulikotokea. Kuna wengine wa mama mliolewa mkitokea vijijini. Kijijini kabisa, unavaa silipa moja ya bluu, nyingine ya kijani. Kichwani unasuka matuta. Hujui perfume, hujui lotion. Sabuni ile ile ya kuogea, ile ile ya kuoshea vyombo, ile ile ya kupaka. Yaani ukipishana na mtu unanukia sufuria. Watu
Kuna tutoto tumeanza umalaya tukiwa tudogo kwa sababu wanawasikia. Anaposikia mama anasema hii tamu, hey Korea, oh Yesu, anasema hii kumbe hii kitu iko mzuri. Hey, anaenda kutafuta kijana kula test hiyo tamu, hii fika. Unaanza kujiuliza katoto mbona kameanza, kumbe ni wewe umekafanyia advertise. Tunaelewana wapendwa? Weka redio. Toka wakati mwingine ukitaka peleke mwenzako Mombasa, wapi mnachukua chumba huko, hata mkipiga makelele, kwani wanawajua? Pigisha na makelele. Mkiona makelele yalikuwa mazidi, mnawahi asubuhi alfajiri saa 11. Wanasema tu kuna watu walilala humu. Hey.
Basi mwambie jirani yako umebarikiwa sana. Mwambie uliyekaa naye kwamba umependeza sana.
God have mercy upon us.
Mwambie nakupenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Kama uliokaa naye pia haujawahi kupata namba yake ya simu, basi leo ni wakati wako sasa wa kuchukua namba ya simu. Sisi ni watu wa usharika. Chukua namba yake.
Jesus! Jesus.
Na wakati mwingine nikisema haya, mnafikiri nasema kwa ajili yenu. Kuna watu wanatufuatilia mitandaoni. Kuna mapastors matapeli wananifuatilia mtandaoni ambao wanatunga testimony za uongo, wanatunga vitu vijibu ili wajipatie pesa. Wengine hata wakimwalika kama hivi nimealikwa, Pastor Ngatia ananiuliza, mchungaji, kutoka Tanzania mpaka hapa nauli shilingi ngapi? Najua kabisa nauli 30,000. Lakini sasa namwambia 50,000. Wakati najua nauli ni 30,000. Nimeshachakachua hapo nikaongezea ngati ya watu atanitumia, anafikiri ndio nauli, kumbe mwizi. Atafikiri kama nimetapeli nauli ya Ngatia, alafu natoka Tanzania kuja kuhubiri. Hivi nahubiri kitu gani? Pepo wa namna hiyo ambaye ni mwizi amemuibia mpaka bishop, alafu nisimame mbele yenu?
God have mercy upon us.
Usiukora huu.
Jesus! Jesus.
Ndio maana niliwaambia hata nyie mabinti, waacha kiherehere. Ukipata mchumba wakati mwingine tuliza miguu. Tuliza miguu, endelea kumwomba Mungu. Na nyie mna viherehere. Yaani mtu kakusemesha leo, umewaambia watu 100, alafu nawaambia ambao wote mko sokoni na wenyewe wanatafuta soko. Unawaambia habari za wewe kwamba jamani, mwenzenu naondoka kwenye kichanja cha soko, nimempata wa kunichukua. Unafikiri watakuangalia vizuri? Na wewe kiherehere kinakuponza. Ndio maana kila mchumba unayempata anakuacha. Kwa nini? Una kiherehere. Waimbaji wengi wanaotunga nyimbo nyingi ni za kujihami. Nyingi wanajihami. Fuatilia nyimbo nyingi ni kujihami. Yaani mtu anajihami. Usione sijui nini. Bwana yuko ndani yangu. Nani alisema ameondoka? Nani aliyesema Bwana ameondoka ndani yako? Yaani nyimbo nyingi za waimbaji ni kujihami. Kwa nini wanajihami? Kwa sababu anahisi kama kuna watu wanamzomea. Kwa ndio maana anajihami. Utake usitake, Bwana yuko pamoja nami. Mimi lini nilikwambia Bwana hayuko pamoja na wewe? Nilisema jana kuna mabinti mmeachwa na wachumba, vijana mmeachwa. Unafika mahali mpaka unasema bora kujiua. Unajua kwani wewe ndio wa kwanza kuachwa? Wewe ni wa kwanza? Si wengi. Si wengi waliachwa. Paka hata hao nao waona wameoa leo, ukimuuliza uligusa gusa wangapi? Atakwambia yani mmoja niliishi naye mwaka, baadaye akaniacha. Mwingine miezi 6 akanikataa. Paka huyu tunamuona yuko naye hapa. Ndio maana kuna wazee ni walevi, lakini anataka kamama ambako sio kalevi, ili akasumbue. Akitoka kwenye ulevi akitapika, kapige, kasafishe, ake nini, Mimi nawaambia kwa walevi, si ukachukue cha pombe mwenzako. Ili mkinywa mnakuja wote mmeshikana, mkiona nyumbani mbali mlale humo kwenye mtaro, kesho asubuhi mnaamuka. Lakini sio unasumbua mwenzako. Unajua nilihubiri siku moja watu walichukia sana. Lakini nisema hakuna kibarua kigumu kuishi na mlevi. Mlevi. Hey. Ni vile wengine hamwezi kunielewa, hujawahi kuishi na mlevi. Walevi wanatesa. Walevi ni mateso. Walevi wanavyonuka, walevi. Hai. Fikiria mkikaa tu kwenye mabasi, mkikaa kwenye magari, anavyonuka hapa. Alafu huyo ndio baby wa mtu. Unakuwa mwanaume wa aina gani ambaye kazi yako ni kula, alafu anayepambana ni mwanamke? Ni aibu.
Ndio maana nawaambiaga wanaume, yaani ukikuta unalishwa na mke wako ndiye anayechakalika. Yaani ukiona mwanaume unalishwa, unatafutiwa kila kitu na mke wako. Yaani kama hapo nyumbani mmefuga paka, mmefuga nguruwe, mmefuga mbuzi, mmefuga ng'ombe. Alafu na wewe, yani wale ng'ombe hawatafutagi riziki, ni wewe unawatafutia. Paka hawezi kwenda kukata kilo nyama bucha au fanya nini, unamtafutia. Mbuzi lazima mkatie majani na nini. Sasa kama mifugo inamtegemea mwenye mifugo kulishwa, na we mwanaume unamtegemea mke wako akulishe. Kwa hiyo kama mko na paka pale, wewe ni paka wa pili. Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Amen. Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji? Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune.
Nyumbani ukirudi utaingia na mguu gani? Umeisha. Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio nifaa kulala. Kama studio ujue. Ndio maana kanisani wanasinzia. Tunakemea pepo la usingizi, waache walale. Nyumbani studio hawakulala, wakalale wapi? Amen.
God have mercy upon
Kanisani ukiingia una furaha umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda. Kunjua uso wako mpendwa. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Upake lipstick, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Hapa ndio mahali pa kufurahi. Watanzania wamezoea watu kuwafokea tu, hata kanisani wanapokea utakwenda motoni. Moto, kimbunga, oh, ngoa, chomoa. Unamchomoa nani? Unanichomoa wakati baadaye unadai buku mbili yangu ya sadaka. Chomoka mwenyewe, mbona hela huna?
Wamama wengi ni waaminifu sana, lakini wamevurugwa na vichwa vya wanaume wasiojishughulisha. Kwa hiyo jishughulishe, fanya kazi, vinginevyo mke wako atapewa msaada na watu. Na siku zote msaada wa mwanaume una walakini. Ndio. Uliwahi kuona taifa lolote linaleta misaada hapa bila kuweka mabango? Utasikia hospitali hii imejengwa kwa msaada wa Korea, hii imejengwa kwa msaada wa China, hii imejengwa kwa msaada wa Amerika. Wameweka mabango yao kwenye ule msaada. Sasa wewe hapo kwenye familia utakosa mabango kweli?
God have mercy.
Kama huwezi kubeba majukumu yako na mwachia yote mke wako, subiri mabango. Mabango yatakuja kutokea tu. Unashangaa vinatokea vitu vitoto vina kichwa cha papai wakati wewe una kichwa cha tikiti. Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani? Eti mke wangu ameniacha, oh, bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too. Nimekuzimia eh.
God have mercy upon us.
Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha aende.
Mwacha ende, wewe endelea kuishi, hakuna sababu ya kufa.
Jesus! Jesus.
Mwambiege kabisa mume wako wazi, mwambie kabisa, humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani, ila kwangu divorce, forget. Mwambie forget about divorce. Hata kama kuna siku hatutasalimiana siku mbili tatu, ya tatu tutacheka, tutaoga wote.
Yameliwa kwenye vichwa vyao. Kuna mafaili yameliwa. Faili la familia limeliwa, faili la kujenga limeliwa, faili la kufanya maendeleo limekufa, limebakia faili la umalaya. Hilo ndo linafunguka mara kwa mara, kibonyeza tu wa, kibonyeza tu wa. Haya mengine, faili la kutunza mke lina rodi, faili la kufanya watoto lina rodi, faili la maendeleo lina rodi, la umalaya kibonyeza tu papa.
Jesus! Jesus.
Sasa kuna tubinti akili zimefeli kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Ulimpa nini Mungu kama moyo ulibaki na mtu?
Jesus! Jesus.